Shemeji, ina maana huogopi? Dada ametoka, ameenda mbali. Shemeji, nimeshakwambia usio unakuja chumbani kwangu hivyo tu. Dada akitukuta hapa, unajua kabisa nini kitatokea. Atanifukuza na hatotaka kunisaidia tena. Sasa sikiliza nikwambie shemeji, mimi ninachotaka ni wewe uweze kunipatia mtaji. Nimeshaona hapa mambo yanakoelekea, naweza nikaja nikabaki tu hivyo. Shemeji, mimi nataka niweze kujisimamia mwenyewe. Mambo ya kukaa na kupangiwa kila wakati sitaki. Unaona dada yangu alivyokuwa na mkono wa birika, wakati mwingine amue yeye aweze kunisaidia, wakati mwingine akatae. Shemeji, naomba unisaidie kiasi cha pesa ambacho kitaniwezesha mimi kuweza kuendeleza maisha yangu, na naomba dada asijue chochote. Yaani usimwambie dada kama unanisaidia, kwa sababu hatokubali na hatokuruhusu. Shemeji, tafadhali, nadhani umenielewa, ili tuendelee kuweka hii.
Aisha, hiyo pesa umepata, lakini unajua dada yako namna anavyofuatilia mshahara wangu, mi nitajua ni nini cha kumwambia. Sasa hivi niko katika wakati mgumu, wakati mgumu kama yale maneno uliyoyasikia, eh? Yaani dada yako amekuwa ni kiguu na njia, hata ninapomhitaji hayupo hapa. Shemeji, umejua mimi nilikuwa nakupenda kwa muda mrefu, yaani kwa mara ya kwanza nilikuona pale nyumbani kwenu, nilisema bora ningeoa huyu na sio huyu, kwa sababu dada yako amekuwa ni mwanamke ambaye namsitiri tu na kukaa naye, lakini ni mwanamke ambaye ananisumbua kupita maelezo. Shemeji, Ah, dada yako hayuko hapa bwana. Shemeji, tutaitana dada yako akiwepo. We ni mpenzi wangu Aisha, na unajua namna gani unavyonijali. Ukiwa karibu na mimi napata furaha. Aisha, ama tukimbie mbali, twende tukaendeleze maisha yetu.
Shemeji, mimi sitaki hivyo, sitaki hivyo kabisa. Wewe utabaki na mke wako shemeji. Tafadhali. Nakujua Wilfred, mke wako akikutikisa tu kidogo tayari umeshamwagika kila kitu. Shemeji, tuwe na mipaka hivi hivi, tuendelee kuwa na mipaka, lakini hiyo siri yetu ya kwamba sisi ni wapenzi ibaki baina yetu. Nimekuona pia ukiwa unanitizama wakati ukiwa umekaa na dada. Tafadhali, yale macho sio, yale macho sio. Dada atagundua kuna kitu kinaendelea, na mimi sitaki uondoke na mimi uende popote. Shemeji, wewe tayari una familia, mimi sina familia. Tayari nataka kuitengeneza familia yangu na siko tayari kabisa yani kuweza kuyaharibu maisha yangu hivyo tu, na ndio maana nimekuomba mtaji ili niweze kuendelea na maisha yangu vizuri huko nitakakoelekea.
Hivi Aisha, yaani unataka kuniacha mimi hapa? Yaani nikiwa nateseka na huyu dada yako kichwa ngumu? Ah, Aisha, hutoenda mahali. Mimi bado nakupenda, tena nakupenda sana Aisha, na siwezi kukupatia pesa zangu halafu nijue kabisa huko aliko Aisha anatawanya pesa zangu na mwanaume mwingine. Siwezi hata mara moja. Unajua kabisa mimi Wilfred napenda niwe na kuona, na ndio maana nataka uendelee kukaa katika hii nyumba. Huyu dada yako akiguna njia, mwache awe kiguna njia. Wakati mwingine namtafuta mtu akuja kuzungumza naye, tupange mipango vizuri. Yeye ni mashoka mashoga na yeye, eh? Wakati mwingine hata kupika chakula apiki, ni kuzurura tu. Ukimletea mfanyakazi ni huo mdomo ataunyosha, atauweka hapo juu kama bendera iliyopoteza mwelekeo. Ndio tabia za dada yako. Lakini
Shemeji, lakini yule si ndo mke wako? Si ulichagua mwenyewe? Ndo chaguo lako. Nikajua shemeji unapenda hivyo eh? Mimi najitolea tu. Unajua kazi nyingine wakati ninazozifanya sio za kwangu. Nikajua mwenzangu mnaelewana eh? Umeshazoea kula magengeni, umeshazoea ndo hivyo tena. Wakati mwingine kanda zake kwenye kibao kata, kwenye nini, ndo mambo ambayo umezoea. Mimi nikajua unafurahia shemeji. Kwa kweli mimi sikujua kama hilo la kukera. Haya basi, utoke chumbani kwangu kabla huyo dada hajaja, kwa sababu akija lazima aanze kuhisi kitu, na unamjua mke wako. Mimi sitaki kupigizana kelele na mtu. Shemeji, tutaonana wakati mwingine. Tafadhali shemeji, fanya hicho nilichokuomba, kitanisaidia Na kunifungulia njia. Dr. John, mbona sikuelewi daktari wangu wa kutibu moyo? Siku hizi umekuwa unanipiga tarehe na ni kunipa tarehe ambazo sizielewi. Wewe kila wakati nilikuwa nikikutaka na kuona nyumbani. Nini kwani kimetokea? Mabadiliko yapi ya tena? Eh? Unajua Maya, yani nimekuwa sielewi. Yaani nimebaki kama niko gizani. Hebu nionyeshe njia. Yawezekana labda nilishaachwa pia siku nyingi, lakini Maya kwa sababu ni king'ang'anizi pia silioni hilo. Kwa nini sasa hivi nikikuita nyumbani kwangu unasema kwamba uko bize, una nini, wakati hospitali tunayofanya kazi ni moja? Eh? Unakumbuka mipango ambayo tulikuwa tumepanga? Huu mwezi unakumbuka ulikuwa univishe pete? Eh? Heti. Yaani uchumba gani huo? Uchumba guru sasa. Yaani ni uchumba, uchumba, uchumba tena. Miaka 5 ya uchumba. Wewe unanichunguza kitu gani? Eh? Ukimchunguza sana hutoweza kumla. Unasikia wewe? John.
Maya, ni asubuhi sana, unatakiwa uende ukafanye kazi na sio kukaa hapa unaniuliza maswali ya ajabu. Ina maana kama niko bize, ulitaka nikwambie nini? Siko bize. Basi nakata kiuno, ngoma imenoga sana na mziki unapigika vizuri, si ndivyo unavyotaka kusikia? Maya, nimeshakwambia mimi ni mwanaume, huwa napanga ni nini cha kufanya. Unataka nikuoe? Hizo pesa za kukuoa zinatoka wapi kama tusipofanya kazi kwa bidii zikapatikana pesa? Na hapa nilipo sifikiri kuoa siku za karibuni. Unachotokea mke wangu alivyokufaga aliniachia uchungu mwingi moyoni. Ule uchungu sasa hivi ndo unapanda zaidi. Kila nikimkumbuka mke wangu, nikikumbuka namna alivyokufa kifo cha uchungu, bado namkumbuka. Wakati mimi nikihudumia huku wagonjwa, mke wangu alikata roho nyumbani. Umesahau hilo nilikuhadisia. Kwa hiyo uchungu niliokuwa nao bado haujaisha. Ni hivyo tu nataka.
Nasema John, hunijui vizuri. Hunijui vizuri. Hey, hicho unachokitafuta utakijua cha mtema kuni. Eh? Mchungu wa mke wako alikufa miaka mingapi? 5. Huo uchungu unapanda tu. Unapanda, ni mvuke huo ama ni kitu gani? Sasa sikiliza nikwambie John, mimi umeshakaa na mimi miaka 5, tena zaidi ya miaka 5. Uchumba gani huo kipengele? Hey, sio mimi Maya. Nikwambie tu tutaharibiana kazi. Na ngoja nikwambie John, najua kabisa ulitoka wapi. Nilienda nilikufuatilia, ulienda gesti na yule mwanamke ambaye mtoto wake alikuwa anaumwa amelazwa hapa. Nilishangaa amepata wapi pesa za haraka za kuweza kumtibu mtoto wake. Kumbe ulienda kucheza sikinde ngoma ya ukae. Na nikwambie tu, nililitambua sana kwamba ni mjamzito. Alivyokuja hapa nilifanya ya.
Ulifanya yako, ulifanya kitu gani kwa yule mwanamke? Unajua yule mwanamke nampenda sana, sijawahi kutokea nikampenda mtu kama jinsi sumaku inavyovutana na pande mbili zisizoelekeana. Yule mwanamke nimempenda na nahisi ni mwanamke ambaye angekuwa ni mwanamke wa maisha yangu. Umesema nini? Ulitegemea nini? Hebu mwangalie mwanamke alivyo mpole, mstaarabu, mwanamke anaongea kwa nidhamu. Ulifanya nini? Nataka kujua. Unajua yule mtoto alikuwa ni kiumbe changu, unatambua hilo? Ukaamua uliamua kufanya nini hicho kiumbe changu?
Kwani utanifanya kitu gani? Utanifanya kitu gani John? Nikwambie tu, yule mwanamke umemwona siku moja. Mimi Maya umeniona miaka 5 na zaidi. Lakini umempenda mtu uliyemwona siku moja na uliamua kwenda kumchukulia guest ile ya pale mtaa wa kati iliyoko mafichoni. Mkaenda. Nilitamani siku zile nije nifanye vurugu, nikwambie tu. Lakini nilivumilia kikike. Nikasema huyu John atanijua mimi ni nani. Kale kama mwanamke kakaja pharmacy kanaumwa tumbo. Nilijificha. Alikutana na mdogo wangu. Akamwambia anaumwa tumbo. Eh? Baada ya kama hivi wiki 4 nilijua kabisa hiyo itakuwa ni mimba. Nilimpatia dawa ambazo zingeweza kutoa ujauzito, kama ni ujauzito, flush it out. Ili tukose wote. Na nilitaka hii siku ifike sana ili
Yaani uliua kiumbe changu, uliua kiumbe changu jamani. Unajua yule mwanamke angezaa mtoto mwenye akili timamu, sio wewe. Sasa sikiliza nikwambie, huo uchumba guru ambao unauita uchumba guru, nikwambie tu hautoendelea.
Na unaweza Maya ukatafuta sehemu nyingine ya kwenda, kwa sababu mimi hapa hospitali nitafanya mbinu mpaka uondoke katika maisha yangu. King'ang'anizi mkubwa. Kwanza mwanamke gani? Mwanamke gani? Mwanamke hata hufai kuangaliwa mara mbili. Sijui hata nilitokana wapi na wewe. Makosa tu nilifanya. Unajua John, wakati mwingine natamani hadi vitu ambavyo havitamaniki. Haya, umeshafanya uliyoyafanya, umepata faida gani? Umepata faida gani? Na sikutaki sasa. Unaweza ukatoka katika hii ofisi yangu, mwenda wazimu wewe.
Hakuna mahali ninakoenda. Yaani michezo tutaicheza sote. Umesikia wewe mzee? Hii michezo, Dear John, tutaicheza sote. Na nataka nikuone hiyo miwani yako kama chura, namna ambavyo utakavyoangalia, jinsi nitakavyoongea na board of directors kuhusiana na tabia zako. You know what? Ngoja nikwambie tu Maya, nina vithibitisho vyote, nina kila aina ya kithibitisho, picha, video, sauti, messages. Nikwambie tu, nitaharibu kila kitu, tukose wote.
Bosi, nimeamua kupaki hapa kwa sababu nimekuona uko sawa, uko kwenye mawazo mengi sana. Bosi, tatizo ni nini? Kama hicho unachokiwaza kinafaa kusaidika, niambie niweze kukusaidia. Unajua umekuwa mwema sana kwetu na umetusaidia sana, kwa hiyo sitoshindwa kukusaidia popote pale ambapo nitakuona una matatizo. Tobias, kila wakati nikijaribu kuyasahau ya nyuma, bado katika akili yangu inanirejelea. Unajua mimi na Wilfred tumekuwa ni marafiki kwa muda mrefu, lakini sifahamu kwa sababu gani kwa sasa hivi Wilfred nimekuwa simuelewi. Yaani naona kuna kitu ambacho alikuwa ananificha ambacho kinaweza kikawa sio cha kawaida. Wilfred ndio mtu peke yake ambaye anafahamu ni nani ambaye alinichomea nyumba yangu, na Wilfred ndo mtu peke yake aliyenisaidia wakati nyumba yangu inachomwa, na alinishauri nikaenda nikabadilisha jina, badala ya kuitwa George nikaitwa Nantes. Nikaapa na mahakamani kubadili jina langu, nikaanza safari ya maisha yangu upya. Lakini sasa hivi nimekuwa simwamini hata kidogo Bwana Wilfred. Bosi, ni vitu gani ambavyo vimefanya mpaka ukawa umwamini? Halafu bosi, kama yeye aliwajua hao watu waliochoma nyumba yako, kwa nini asingeenda kushtaki kituo cha polisi akakusaidia kutoa ushahidi wakakamatwa hao wahalifu? Kwa nini uliamua kubadilisha majina yako? Kwa nini uliamua kujificha? Hicho samani kama nitakuwa na kuingilia, lakini ni maswali ambayo nimejiuliza katika akili yangu. Unajua, kwa wakati ule nilikuwa ni muoga. Nilijua tu wao watu kama wameshamuua mke wangu wakachukua na watoto wangu, ni kwamba wangetaka kuniua na mimi, wangetaka kunimalizia. Lakini sasa sioni haja ya mimi kukimbia, naweza nikajilinda kwa sasa na sina kitu chochote cha kupoteza. Lakini nashangaa ni kwa nini Wilfred amekuwa akisisitiza kwamba amewaona watu ambao walitaka kunizuru. Kila nikimwambia kwamba nataka nifufue hii kesi niende mahakamani nikaseme jina langu la ukweli, ananikwepa na kukataa. Kwa nini? Hapa kuna walakini. Tobias mwanangu, nakwambia tena. Bosi, yawezekana hisia zako zikawa sawa, lakini ngoja nikwambie kitu. Ni ngumu kumwekea mtu mashtaka kabla hatujamchunguza. Nitakusaidia kuchunguza na wewe pia utamchunguza. Kama tutabaini kitu chochote sio cha kawaida, tutaanzia hapo tutakapopata hiyo kitu. Bosi, hauna haja ya kuwaza, hayo ni maisha yalishatokea. Utajiumiza tu bure. Maisha ni lazima yaendelee.